Ile skendo ambayo ilikuwa ikisambaa sana mitandaoni na skendo ambayo iliwafanya mama yake Zuchu na Diamond Platnumz bwana kugombana, imefikia stage mpaka kutupiana maneno ya vijembe na matusi na kejeli huko mitandaoni, imefichuka rasmi na kuonekana huenda ikawa ni kweli baada ya mama yake Diamond Platnumz bwana kujihusisha moja kwa moja ama kuzungumza kuhusiana na sakata la Diamond Platnumz pamoja na mke wake Zuchu. Tunajua kwamba kwa Diamond na Zuchu wameachana baada ya Zuchu kutangaza rasmi wiki iliyopita kwamba kwa yeye na Diamond Platnumz tayari kila mmoja yuko na maisha yake, lakini wazazi hawakuthibitisha ama hawakuongea kitu chochote mpaka leo hii. Lakini bwana mama yake Diamond Platnumz amekuja na kuongea na kumshauri mtoto wake ni vitu gani ambavyo anatakiwa kufocus navyo sasa hivi na ni kitu gani ambacho anatakiwa akiache. Sasa mama yake Diamond Platnumz bwana ameongea mambo magumu ama ameongea vitu ambavyo vinasikitisha kiupande fulani, kwa sababu akiwa kama mzazi yeye alitakiwa ajue ni jinsi gani ambavyo vya kumshika mtoto wake na kumwelekeza ili mradi aweze kurudiana na Zuchu na aende akamwombee samahani kwa mzazi mwenzie. Sasa lakini mama yake Diamond amekuja tofauti, alichokiongea bwana sio kitu kizuri na ni kitu ambacho kinasikitisha kiukweli. Sasa niko hapa kukwambia, lakini kabla sijakwambia, kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno subscribe, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana mama yake Diamond Platnumz amekuja katika Insta story yake na kuandika kwamba kuachana nao, kila ambaye amekuja katika maisha yako basi amekuja mpokee, na akiondoka vile vile usimlilie, achana naye. Of course mama huenda akawa kama amevurugwa ama amechanganyikiwa baada tu ya skendo zote ama mambo yote ambayo yalikuwa yakiendelea hapo nyuma, baada ya kusikika Diamond Platnumz kuachana na Zuchu, yeye akiwa kama mzazi huenda akawa amevurugwa sana. Sasa leo hii mama yake amekuja kuzungumza mambo kama hayo na Diamond Platnumz huenda akayachukua moja kwa moja na kuyafanya ndo kama vile ushauri mzuri, na vile vile akifanya hivyo it means bwana anakwenda kukosea zaidi, kwa sababu Zuchu huenda akamsamehe, lakini inategemea na Diamond Platnumz anakwenda kumuomba msamaha kiasi gani ama kiaje. Sasa wewe ukiwa kama mdau, ni kitu gani ambacho unakiona kuhusiana na sakata hili? Basi dondosha comment yako hapo chini, tutaisoma na tutakujibu. Lakini vile vile tusisahau kwamba kwa mama yake Diamond Platnumz na mama yake Zuchu wana maugomvi makubwa mpaka muda huu tunavyozungumza, hawasalimiani wala hawataki kujuana kwa lolote wala kwa chochote. So huenda wakafikia mbali zaidi wawili hawa wakafikishana ile sehemu ambayo kila mmoja asitarajie ama asitegemee ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Sasa kwa wewe mwanafamilia wetu tunakushukuru sana kuwa pamoja na sisi mpaka leo hii, lakini vile vile kwa wewe ambaye sio mwanafamilia wetu nikukumbushe tu kwamba kuwa una uwezo wa kuwa mwanafamilia wetu kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata matukio yetu kila pale ambapo tunapoyatoa. Have a good day. See you till next time.